Maono yangu yanaona mbali sana, na bukua sasa hivi na mwaka wa tatu namalizia, huu ndio wa mwisho, na Mungu akijalia, sisi kama kaida tunatujua waga tuna mbambamba kwenye mambo ya kazi. Sisi tunaambiwa tusoma, lakini kazi tushaekewa muda mwingi sana. Kwa hiyo ikifika hiyo siku sasa, Mungu amejalia mapato yamekuwa mazuri, nimeshapata kazi nzuri, rafiki yangu sitaweza kukuacha, utakula vizuri, utakaa pazuri, na gari nitakununulia, na nyumba mimi nitakujengea kama swaiba wangu. Watu si wameshazoea kuwanunulia wanawake. Mimi wewe nataka nionyeshe mfano kwamba rafiki yangu kipenzi namnunulia gari, namjengea nyumba, kuonesha jinsi urafiki ulivyokuwa mwingi. Unacheka nini?
Ah, mimi Makonde wewe Mwaya.
Kuna tatizo gani?
Mimi Wahaya nawajua. Kila Mr. Misifa na huo mzunguko wa mlima unaopanda huo, mimi najua una mwisho wake. Na mwisho wake nitauona. Wewe leo unaongea hayo kwa sababu ndugu yangu huna kitu. Eh? Wewe kesho ukipata wewe tena utapita unajipimbisha namna hii. Yaani utaniona mimi kama hata kunijua utanijua ndugu yangu wewe. Wewe wasofahamu nyiwa haya nani bwana nyinyi? Sema kina Mr. Misifa tu. Unaongea yote hayo nini? Wewe fika kwenye lengo, nijue unahitaji nini. Mimi nakujua.
Lengo li Bigi, utakosa bahati wewe. Utakosa mambo mengi, tena bahati utakosa kabisa. Lete kama una buku hapo, nilete kwanza hapa.
Sasa hilo ndo liliacha. Na nilijua huo mzunguko wote hapo ndio itakuwa mwisho. Wewe ndugu yangu, sasa kukufanyia sasa kukuahidi vikubwa.
Bigi, lete buku, acha tantalila nyingi, lete buku.
Hii hapa. Chukua bwana wewe. Eti.